ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Tunahitajika tuvipate. Semeni la ilaha illa Allah. Semeni la ilaha illa Allah. Semeni la ilaha illa Allah. Sheikh Abu Jadawi falyatafadhal mashkura.
الحمد لله الذي وجب له الوجود كما وجب له السجود وفضل منه كل موجود، المتقدم بصفة الجلال والجلال صفاته، السميع البصير المجزئ بكل ما تصورون به. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، أحييكم بالتحية الإسلام، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya himdi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad pamoja na ahli zake na ashabi wake kwa ujumla. Kama ilivyo ada yangu, nizirudishe tena shukurani zangu za dhati kwa Allah kwa kutuafikisha sote kuidiriki siku ya leo. Tusemeni alhamdulillahi rabbil alamin. Kwani huu si ujanja wetu na wala si nguvu zetu na wala si utashi wetu, bali ni mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna neema kubwa kwa mwanadamu kama kuwazimwa pumzi. Hizi pumzi tumeazimwa tuna Allah. Iko siku Allah subhanahu wa ta'ala atachukua pumzi yake. Na ndio maana kuna msemaji mmoja anasema, kaifa tafrahu bidunya wa ladhatiha ya man tuaddu lafadhu wan nafas. Kwa nini unaifurahia dunia na starehe zake, na hali ya kuwa kila unachokizungumza kinahesabiwa na pumzi unayoipumua inahesabiwa? Kila mwanadamu hapo alipo anayo maneno aliyopangiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idadi yake ikikamilika tu hana maisha tena. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu huyatumia maneno yao kuwatukana wenzao, kuwasengenya, kuleta usaliti, na hali ya kuwa kadri siku zinavyokwenda kila unachokizungumza kinahesabiwa. Ikikamilika ile idadi iliyopangiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ya maneno kuzungumza katika dunia hii, ndio basi tena inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lakini kila pumzi unayoipumua we mwanadamu inahesabiwa na Mwenyezi Mungu. Zikikamilika zile idadi za pumzi ulizopangiwa na Allah, huna maisha tena ya kuendelea. Kwa hiyo Allah anapokuafikisha, anapokujalia akakuazima pumzi, ukaweza kufika kwenye maeneo matukufu kama haya, huo ni neema kubwa, na una wajibu wa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema kubwa. Tusemeni tena alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, vikao hivi vya dua vina msaada mkubwa sana kwetu sisi. Sisi ndio tunazungumza na wagonjwa, sisi ndio tunazungumza na wenye matatizo, ndio wanaotuhadithia walikuwa katika hali zipi mwanzo, na baada ya kuwa wanahudhuria katika dua wanajisikia vipi. Sisi ndio tunaozungumza na wenye matatizo. Zina msaada mkubwa. Wapo ambao wakigusa tu kwenye dua wanajibiwa haraka.
Lakini kuna wengine Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapima subira yao. Je, wamekuja kujaribu au ni kweli wanaamini kwamba Allah anajibu dua? Kidogo Allah anawacheleweshea. Ukikata tamaa umeangamia, lakini ukifanya subira mambo yanakwenda kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora. Sisi ndio tunazungumza na wagonjwa ana kwa ana, wapo wanaotupigia simu hawawezi kukutana na sisi, wengine wanatutumia meseji. Dua zina msaada mkubwa, na sisi tunahudumu kila siku katika uradi huu. Naamini tutaishi maisha ya salama na amani, tusemeni inshallah. Hapa ninapozungumza tumezungukwa na malaika. Kwa nini malaika wanatuzunguka? Wakiwa radhi na hiki tunachokifanya. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi sahihi anasema, ma jalasa qaumu fi baiti min buyutillah, hawakai watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah. Kwa inavyofahamika nyumba za Allah ni misikiti, lakini mahala popote anapotajwa Allah, palipoandaliwa kwa ajili ya kutaja Allah ni nyumba ya Allah. Kwa hiyo hapa tunahesabu tuko katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah. Sasa Mtume anasema majalasa qaumu, hawakai watu fi baiti min buyutillah, katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, yatluna kitab Allah, wakikisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, wayatadarasunahu bainahum, na wakifundishana wao kwa wao, illa nazalat alaihim sakina, isipokuwa watu hao huwa wanashukiwa na utulivu. Kwanza utulivu huwa unashuka, na mimi naamini hapa pana utulivu wa kutosha. Sauti ninazosikia ni sauti za watoto tu, lakini sisi watu wazima wenye kujielewa tuko kimya. Haya ni maneno ya Mtume, illa nazalat alaihim sakina, wakikaa kwa ajili ya kukisoma kitabu cha Allah, kwa ajili ya kumtaja Allah, cha kwanza Mwenyezi Mungu huwa anashusha utulivu. Wahafatuhumul malaika, kisha wanazungukwa na malaika. Kwa hiyo tumezungukwa na viumbe watukufu. Kwa hiyo tutakachokiomba hapa, tutakachokifanya hapa, makbula inda Allah, tusemeni insha Allah. Tumekuja kwa ajili ya dua kubwa, dua inayoambatana na nafaka 99, na tulisema ni nafaka zinazootea chini. Kama ni karanga, basi wewe chukua punje 99, na kama ni njugu iwe ni punje 99. Zamani tulikuwa na wakina mama hapa, leo wangekuwa na karanga na njugu wanauza. Na kuna baadhi ya watu wengine hawajaja na karanga wala na njugu, sijui kama kina mama hapo. Tulikuwa tukitangaza zinguo la dhiraa 12, mnawaona kina mama wanakuja na vitambaa wanauza hapa. Tukitangaza dua za nazi, walikuwa wakija na nazi wanauza. Kwa ni dua itakayoambatana na nafaka 99 zinazootea chini, lakini ni dua ambayo inaambatana na majina 99 ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anasema walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha. Mwenyezi Mungu anayo majina mazuri, basi muombeni kupitia hayo majina. Na sisi tunamuomba tukiwa na nafaka 99 kupitia majina 99. Haya majina 99, kila shida unayoijua wewe inapatikana kwenye haya majina 99. Na Mwenyezi Mungu ndio hufanya kazi kuwajibia watu maombi yao kupitia majina haya. Katika majina 99 kuna jina la Allah Ash-Shafi. Yeye ndiye mwenye kazi ya kuwaponya watu maradhi. Mimi naamini wengi tunaumwa. Sidhani kama kuna mtu asiyeumwa. Kila mmoja anaumwa, utake usitake. Mtume anasema ni'matani maghbunu fihima kathiru minan nasi, neema mbili wamenyimwa watu wengi. Mtume akasema as-sihhatu, Neema ya kwanza walionyimwa watu wengi ni afya. Kisha akasema walfaragha, na fursa, fursa ya mali, fursa ya cheo, fursa ya ndoa, fursa ziko nyingi. Kwa hiyo Mtume anatuhabarisha hizi neema mbili wamenyima watu wengi, lakini neema ya kwanza ni afya. Afya wamenyima watu wengi. Wakusanya watu 3,000 kwenye uwanja mmoja kama nilivyokusanyeni hivi, halafu waambie asiyekuwa na tatizo la kiafya anyooshe mkono. Hakuna hata mmoja atakayenyosha mkono kusema hana tatizo la kiafya. Alimuradi matatizo yetu yanapishana, yanatofautiana. Ukiwa huna hili, una lile, una lile, una hili. Alimuradi kila mmoja ana tatizo lake la kiafya. Leo hata mtoto anayezaliwa leo akichunguzwa pia ana tatizo. Tumewahi kushuhudia mtoto mchanga eti ana kisukari. Mtoto mchanga kakitoa wapi? Kuonyesha kwamba neema ya afya ni neema adimu sana. Sasa katika majina 99 ya Mwenyezi Mungu kuna jina moja, Ashafi. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuponya maradhi. Kwa hiyo katika zile nafaka 99 kuna nafaka moja tu ambayo itaendana na jina la Mwenyezi Mungu Ashafi, inakwenda kushughulikia uponyaji katika mwili wako. Lakini katika haya majina 99 ya Mwenyezi Mungu kuna jina la Allah Ar-Razzaq. Yeye ndiye mgawaji wa riziki. Wengi tumekuja tuna matatizo ya riziki, vifungo vimetawala kwenye milango yetu ya mali, milango ya biashara. Kuna wengine wanahitaji riziki ya mume kama alivyosema Sheikh Adinani hapa, na mimi ninawanasihi wale ambao wana mke mmoja waongeze, kwa sababu itafikia wakati hawa wanawake watakuwa wanazagaazagaa mitaani. Sio maneno yangu, ni maneno ya Mtume Muhammad. Mtume anasema la yaatiyanna zamanu, utakuja wakati yura rajulan wahidan, ataonekana mwanamume mmoja, yatba'una 40 mraa, anafuatwa na wanawake 40. Yaluthna minhu, wale wanawake wamtazame tu yule mwanamume, hata wasifanye naye chochote, wamtazame tu ili waweze kusikia raha. Na hizo zama ndio zinakuja, wake watakuwa wengi, waume watakuwa wachache. Hivyo tumeanzisha kampeni maalum ya kuwahamasisha vijana, mwenye mke mmoja basi aongeze, mwenye wawili aongeze watatu, aliye na watatu aongeze wanne, na nyinyi mkubali kuongezwa, kwa sababu kazi na mwenzio, kazi ni kupokezana, mjini ni kugawana, ndio fasheni siku hizi. Yale mambo ya mmoja yalikuwa ni ya zamani. Kwa wapo watu ambao wamekuja humu kwa ajili ya kutafuta riziki za waume, wengine riziki za wake, wanatafuta wake. Kesi hii inakwenda kushughulikiwa na jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Ar-Razzaq. Yeye ndiye mgawaji wa riziki. Kuna riziki ya pesa, kuna riziki ya mume, kuna riziki ya mke, kuna riziki ya biashara, kuna riziki ya cheo. Zote hizi ni riziki. Lakini katika majina 99 ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala Al-Hafidhu, yeye ndiye mwenye kuhifadhi. An-Nasiru, yeye ndiye mwenye kunusuru. Wengi tunahitaji nusra, wengi tunahitaji hifadhi. Kwa hiyo katika hizi nafaka 99 kuna zile punje zinazokwenda kushughulikia kinga tu katika mwili wako, kinga katika nyumba yako, kinga katika biashara. Lakini kuna watu wengi wanajiuliza kwa nini iwe ni nafaka zinazootea chini. Tusikilizane kwa makini. Wengi wanajiuliza swali kama hili kwa sababu asili yetu sisi wanadamu ni nini? Asili yetu ni nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullukum min Adam, wote nyinyi mmeumbwa kutokana na nani? Na Adam. Wa Adam min turabi, na baba yetu Adam ameumbwa kutokana na udongo. Asili yetu ni udongo. Hivyo wakasema hizi nafaka zinazootea chini ndio asili ya mwanadamu. Na Mwenyezi Mungu anasema falyanzur al-insanu ila ta'amihi, hebu mwanadamu akitazame chakula chake. Kutazama kunakokusudiwa hapa ni kufanya utafiti. Sisi leo tunayarudia tu haya, lakini yalishafanywa utafiti na wanawachuoni wa kale.
Na wakafanya majaribio mara kadhaa. Na kwa bahati nzuri elimu hii ya tiba msingi wake umejengewa kwenye majaribio tu. Mtu asije akakudanganya. Tiba zote iwe ni za kisuna, iwe ni tiba za kibaiolojia, msingi wake umejengwa kwenye majaribio. Unalijaribu jambo likishakuwa unaona kumbe hili ni mujarrab, kumbe lafaa. Kwa hiyo dua hii ya majina 99 ya Mwenyezi Mungu inayoambatana na punje 99 zinazootea chini, dua hii ni mujarrab. Yamefanyika majaribio, wenye maradhi wakapona, wenye vifungo kwenye mali vikafunguka, vifungo katika biashara watu wakafanya biashara zao vizuri. Kwa hiyo na mimi naamini wewe uliohudhuria ukiwa na nia safi utakuwa ni mmoja watakaonufaika na dua hii, tusemeni insha Allah. Lakini dua hii tumeiambatanisha na dawa maalum, dawa ya alfajiri. Na tulisema tutatoa pisi 300 bure kwa wale watakaowahi, kwa sababu tunazingatia wapo ambao hawana uwezo wa kununua lakini wana matatizo, na sisi hatuwezi kuwaacha, lazima tuwasaidie, lakini na wao pia wajisaidie kuwahi. Kuna mtu mwingine hana pesa ya kununua, lakini hata kuwahi kwenye dua hataki kuwahi. Sasa wewe utamsaidia nini? Kwa hiyo tukusaidieni, lakini na nyinyi mjisaidie. Na hii dawa ya alfajiri inatokana na miti 7 inayootea chini. Nafaka hizi ni 99 zinazootea chini, lakini dawa yenyewe ya alfajiri inatokana na miti 7 inayootea chini. Kwa hiyo ni nafaka zinazootea chini na miti yenyewe ya dawa inaotea chini. Kwa nini? Kwa sababu tabia zote za maumbile ya mwanadamu zinapatikana kwenye udongo, tabia zote. Na mara nyingi wachawi wanapotaka kuwaroga watu huwa wanazitumia hizi tabia nne. Na ndio maana tunasema kuna siri kubwa kumrogoroa mtu kwa nafaka zinazootea chini na kwa miti dawa ambayo inaotea chini. Tabia ya mwanadamu ni udongo, na nafaka zinaota katika udongo na dawa zinaota kwenye udongo. Tabia ya mwanadamu ni hewa, kwenye ardhi kuna hewa. Tabia ya mwanadamu ni maji, katika ardhi kuna maji. Tabia ya mwanadamu ni joto, katika ardhi kuna joto. Hizi ni tabia nne wanazitumia wachawi kuwaroga watu. Na sisi tunafanya kila juhudi kukuandalieni vitu vyenye maana kwa ajili ya kukusaidieni. Kwa hiyo una tatizo la maradhi, maradhi ya aina zote, jitahidi upate dawa ya alfajiri, upate na nafaka 99 zisomewe dua hapa. Baada ya kutoka hapa, nenda kazisage ziwe unga. Kama ni karanga unaweza kuikaanga ukasaga ikawa unga, changanya na dawa yako ya alfajiri. Kadhalika njugu ukiweza kuisaga hivyo hivyo sawa, ukiweza kuikaanga ukaisaga, changanya na dawa ya alfajiri. Halafu nenda katumie kama tutakavyokuelekeza. Anza kujikagua kwenye afya yako, anza kujikagua kwenye biashara zako, anza kujikagua katika kazi zako, anza kujikagua katika mahusiano yako. Nikisema nizungumzie faida za dawa hii ya alfajiri zikiambatana na punje 99 zinazootea chini, tutakesha. Kuna faida nyingi sana, na nafikiri kwa wale wafuatiliaji wa redio nimezungumza takriban wiki nzima. Kwa leo unapata kitu adhimu. Kwanza, nafaka hizo 99 zinafanyiwa kisomo, lakini pia unapatiwa dawa ya alfajiri. Nenda kasage karanga zako au njugu zako, changanya na dawa. Unaweza ukachemsha kwenye lita 3 za maji, unaweza ukatumia kwenye uji, unaweza ukatumia kwenye maziwa. Lakini tutatoa vile vile ufafanuzi kwa wale wenye matatizo katika majumba yao, kwa wale wenye matatizo katika biashara zao. Na niseme tu kwa wale ambao wamechelewa, msihuzunike na wala msisikitike. Maana kuna wengine hawatopata bure, watanunua kwa shilingi 5,000.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.